Wizara ya Home Affairs na Internal Security wakitumika pamoja na UNHCR watakuwa na sensa ambayo itafanyika kwa wakimbizi wote wanaoishi katika nchi ya Zambia kuanzia tarehe 11 mwezi wa 4 2022 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huyu wa 2022. Kwenye kambi ya Maheba hii sensa itaanza tarehe 11 mwezi wa 4 2022 mpaka tarehe 7 mwezi wa 5 2022. Wakimbizi wote wenye kuwa chini ya miaka 18 wenye kuachanishwa na wazazi na wale ambao wanakuwa na wandugu wenye wanaikaa nao karibu katika kambi la Maheba wanahitajika kukuja kwenye ofisi ya RO kabla ya kuendelea na hii verification ama hii sensa.
Me bamosusu lokola ndeko na biso mobali na ye akufaki, bamosusu mobali na ye soko awapi awapi po ayibi te mosala te, ntango tokumaki faranga te.
Na wale wote ambao waliolewa wenye kuwa chini ya miaka 18 wanahitajika kuja na waume zao ama wabibi zao.
Na mboka na ye yozwa avanda eloko na kolia te, nini te.
Na wakimbizi wote ama wale ambao hawajakuwa wakimbizi ama wale ambao walikuwa wakimbizi wanahitajika kuja na kila kitambulisho ambacho walipewa na ofisi.
There are significant cuts across the region. Funding has been shrinking. We are not able to provide adequate drinking water, healthcare, shelter.
Kwa hiyo sasa ofisi ambayo inatizama wakimbizi ambayo tunaita NICO inaomba kila mkimbizi hata yule ambaye anaishi nje ya kambi kabisa kufika kwa ile siku kwa ajili ya hii sensa ya maana.
Donors need to urgently increase their fundings, and also the private sector has to improve education, care, and humanitarian assistance in their corporate social responsibility programs.
Asante.
The world needs to act now.
Africa hosts an estimated 25 million refugees, displaced persons and asylum seekers in 2019, more than half of them children. Some African countries, including Uganda, Sudan, and Ethiopia, host some of the largest refugee populations in the world. Armed conflicts have caused the exodus of millions of Africans desperate to flee violence. Most have lost everything: their homes, their relatives, and their identities. They often arrive in their host countries in a state of exhaustion, malnutrition, and trauma. The conflict in South Sudan has left over 4 million forcibly displaced from their homes since 2013, more than 2 million to neighboring countries. Considered as one of the most severe humanitarian crises on the continent, the situation in South Sudan is exacerbated by malaria, lack of housing, and limited access to water. Climate change also fuels the refugee crisis, causing the displacement of millions, as is already the case in the Horn of Africa. Cyclones, recurrent droughts, poor harvests, and water shortages are likely to force an estimated 80 million Africans into exodus by 2050. Displaced people and refugees are particularly vulnerable to xenophobia, arbitrary detention,